Kwanza kwani
Jamani, habari za asubuhi. Wazima wote, wazima wote. Unaambiwa ukitaka kujua binadamu wabaya, yaani unamkuta tu mtu anapita pembeni na anakutukana matusi yasiyofaa, unajiuliza nimemkosea nini, lakini yote tu anataka uadhirike. Yale aliyoyakusudia ndugu yangu wala havijakufika mjini, basi ana hasira na wewe kweli kweli. Nimekukosea nini hamchoki kunidoboa? Namuachia Manani, Mola ndo atakayenilipia. Lakini kaeni mkijua, mkiniweka kizani, nuru ya Mwenyezi Mungu itaniangaza mie. Leo watu wanataka kukuona mchafu kweli kweli, watu wanataka kukuona ndugu yangu umepinda kweli kweli, lakini hawajui Mwenyezi Mungu si mjomba wao, wala Mwenyezi Mungu hana ubia na wao. Sasa waulize, mnataka mniweke kizani ili nuru yangu isizidi kung'aa? Nyie kina nani mjini? Pata kusikiliza burudani. Lakini kikubwa zaidi, wale wenye roho ya choyo, wenye roho ya chuki, wasiopenda maendeleo ya wenzao, mi niseme tu nawapa pole, tena nawapa pole kweli kweli, maana kila siku mtazidi kufedheka nyoyo. Kila siku mtazidi kuumia kwa sababu ya mafanikio ya wenzenu. Alafu Mwenyezi Mungu alivyokuwa mkali, sasa unamwombea mwenzio baya, Mwenyezi Mungu anazidi kumfungulia. Mtalia sana. Mtaniona hivi hivi, yangu yananiendea mie. Nimewakoseni nini? Hamchoki kunidoboa. Namuamini Manani, Mola ndo atakayenilipia.
Haya ni matukio baadhi ya mwanadada mtangazaji ambaye kwa sasa ni marehemu Khadija Shaibu maarufu Dida. Miwago TZ nimeweza kufanya mahojiano na watu sehemu mbalimbali. Wamepokeaje msiba huu wa ndugu yetu Khadija Shaibu? Kwani alikuwa ni mtangazaji bora, shupavu, maarufu na pia alikuwa atetereki katika utangazaji wake. Alikuwa ni mtu wa kutoa ushauri. Khadija Shaibu atakumbuka kwa mengi. Miwago TZ ninawapa pole wote ndugu jamaa na marafiki pamoja na uongozi wa Wasafi FM. Mwenyezi Mungu hailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina. Endelea kuangalia Miwago TZ, pia usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti. Asante.
Naitwa Hawa Chambali, nakaa Kinondoni. Nimesikitishwa sana kwa kuona kwenye simu yangu na washa tu data, niona msiba wa Dida, nasikitika. Nawapa pole Wasafi, nawapa pole familia. Alikuwa ni mwanamke mjasiriamali, mpambanaji, na sisi wanawake tuige nyayo kama alizopita yeye. Alikuwa anatusi wanawake tuache maneno, alikuwa anatusi wanawake tupambane na tutafute, unaona kama anavyotafuta yeye. Kwa mimi nawapa pole familia, nawapa pole Watanzania wenzangu, unaona nawapa pole na familia yake na Wasafi na Time FM pia. Mimi na si tu wazidi tuzidi kupambana, usiseme eti hali ngumu. Hali ngumu umekaa tu nyumbani, hali ngumu tafuta. Ukitafuta utapata. Kama Mwenyezi Mungu kasema niombe, atakusaidia. Changamoto muda mwingine wateja wanakuja wanakopa hawalipi. Muda mwingine kuta mteja anakuja hana Kiswahili kizuri. Kwa hizo ndio changamoto za katika biashara yangu. Mimi namuelezea nazidi tu kumuombea dua Mama Samia na azidi kuwa na moyo wa kusaidia sisi wanawake wote, watoto, vijana. Hivyo mimi nachomkumbuka sana Dida ambaye anapenda ile mtu kwa sababu umezaa na mwanamume afuka kubwaga. Yaani apendi ile kumhadisia, yani kusema eti mimi sipati msaada eti kwa watoto wangu, lea kama mwanao. Hicho ndio nilichokuwa nampendea sana, na vile kupambana. Alikuwa hana zaidi ya utangazaji wake ya kuishia pale. Alikuwa ana kila aina ya biashara. Kwa na sisi wanawake tusiishie biashara moja, tuwe na biashara tofauti tofauti. Mimi hapa nauza matunda, unaona natoa bodaboda mkataba, unaona nipo pia kwenye vikoba nanua hisa hivyo. Na alikuwa pia nasi hata leo nimeona na nyingine walioituma mikopo, akina mama tupunguze, tuwe na mkopo wetu ni mmoja tu au isizidi miwili. Lakini unakuta alitumwa na akina baba, unakuta mwanamke ana mikopo minane. Mikopo minane unalipaje?
Naitwa Diana Octavian Ngayo, mkazi wa Wazo. Nimepokea vibaya, yani kwa masikitiko makubwa, kwa sababu Dida alikuwa ni mtu mkubwa sana, alafu alikuwa na kipindi chake kile cha Mashamsham. Tulikuwa tunapenda sana kile kipindi kusikiliza, kwa sababu ana maneno pia ya busara. Nilipokea nikiwa nyumbani, maana nilikuwa naingia mtandaoni ndo nikakuta wenzangu wanaposti nini, na pia kwenye mitandao mingine wanaposti Insta, Facebook, kila sehemu. Naambia wakazane, yani wakazane, maana sisi pia ni vijana kama mwenzetu vile naye kwa kijana, lakini Mungu kampenda. Naomba na sisi tupambane kama mwenzetu alivyokuwa anapambana.
Naambia kwamba tumuombee tu mwenzetu kwa sana, kwa sababu tupo kwenye masikitiko makubwa. Mfano Wasafi amepoteza mtu mkubwa sana, ila nawaambia tu tumuombee mwenzetu kwa sababu wote safari ni moja, tumuombee tu mwenzetu katika kipindi hiki kigumu.
Endelea kuangalia Miwago TZ, pia usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti ili uwe mtu wa kwanza kujionea matukio mbalimbali. Asante. Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina.